Kuna siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Lakini si unaona sasa hata jiko linapendeza sasa hivi, kusafi ndani.
Ah, sasa ndo maana nikawa yeah, ndio wajibu wangu mimi si.
Nimeamka nimekuta chai tayari mezani. Umetia sijui karafuu, sijui nini mama. Hmm?
Yaani leo sikulala kazi, yaani nimelala ofisini. Kulikuwa kuna kazi huko. Sijui nani kaua mtu, sijui watu wamepora.
Yawezekana ukawa ni msaada mkubwa, kwa sababu mpaka sasa hivi najaribu kujiuliza, hivi dada yako ananijibu nini?
Nakuuliza ulikuwa wapi? Eh? Wewe. Nakuuliza ulikuwa wapi?
Baby.
Yes, darling.
Niambie.
Safi. Sasa sitajimwagia maji yenyewe.
Hamna bwana.
Hmm?
Hamna. Leta nikuonjee maana nyie hamchelewaji.
Mimi nakuamini bwana, usifanye mambo kama hayo, usirudie.
Hamchelewi.
Sema tulikuwa na kiu na wewe.
Hamna. Maba akizidi hapo utaniambia wewe limbwa hata sijui nini. Sitaki.
Hiyo limbo tuifanya mara ngapi?
Ha.
Hmm? Mimi nilikuwa sishindi nyumbani.
Muogope Mungu jamani.
Naanzaje kushinda nyumbani?
Niambie.
Lakini sasa hivi anatulia kabisa, anakuwa mpole kama maji kwenye mtungi.
Sio ushinde kwa sababu uko peke yako.
Ah, of course, lakini pia kulikuwa kunahitajika mtu kama wewe.
Ah, ndio nipo sasa.
Unajua kila shetani na mbuyu wake.
Unajua.
Ehe.
Kunywa basi maji.
Anakunywa taratibu, wala sio na haraka.
Niambie.
Yeah. Safi.
Poa.
Of course, as usual. Kila ukiwepo lazima niwe poa sana zaidi.
Ah, baby, nafurahi kusikia hiyo.
Mm. Hata mimi. Mm.
Kama unakimbiza.
Umetia sukari nini?
Kwa nini?
Mm. Maji matamu kama ni. Niambie darling.
Shwari. Sasa, baby. Unajua juzi kati hapa nilienda kwa sister.
Mhm.
Kuna kitu ameniambia hata mwenyewe na yaani nakiwishi. Sasa sijui nani nikikwambia sijui mwenzangu utakuwa upande gani.
Sasa kama kuna jambo la kujadili kwa nini usiniambie? Just tell me kama jambo la kimaendeleo tunashirikiana tunafanya.
Maendeleo ya vipi? Mbona tisha ya pesa au ya nini?
Ah no, unajua mnapokuwa wawili siku zote lazima mnapeana mawazo. Na katika mawazo ndio yanajenga.
Kwa hiyo nahisi ni deal la biashara ama la nini?
Eh. Of course kwa sababu niliambia umebadilika nowadays I think kunaweza kuwa kuna issue ambayo ni ya maana zaidi.
Hamna.
Mhm.
Ni hivyo.
Mm. Ah, mimi ndo mambo sipendi haya.
Sasa nakwambia, yaani mpaka ukiwa anafanya hivyo ujue jambo zito.
Unakuwa kama unatangaza mshindi.
Afadhali hata kutangaza uwe mshindi.
Utanipa play sasa, mwisho siku utaniambia nishakufa.
Ah, upi kwanza.
Mhm.
Maana mwenyewe pia nishaanza kusweti. Ni hivyo baby.
Mhm.
Dada ya juzi nilivyoenda akanishauri.
Mm. Kwamba
Wewe nawe.
no. You just tell me. Yani go straight to the point.
Ndo naenda hivyo.
Mhm.
Kanishauri kasemaje kwamba tunaonaje tukifunga ndoa.
Ule uongeze hapo. Unaniangalia nini?
Sema chakula kitamu lazima niongeze.
Wewe si nikija kwako unaniambia nisile, sasa kwangu leo unakula vingine kubebesha. Tena kuwekea kwenye mfuko. Kwanza halafu. Hebu unajua siku sikuelewa.
Nini?
Siku hiyo uliniambia kuna mtu sijui katoa hela, sijui nini, sijui shemeji, sijui nani. Hebu kwanza nifafanulie kidogo kwanza. Maana niko so happy kukaa uraiani. Nataka nimshukuru huyo aliyefanikisha.
Sasa ukuelewa nini?
Umenichanganya shoga yangu.
Basi na wasiwasi naishi vyote kunielewa.
Mwenzangu. Inawezekana, lakini hilo naona kama sikulielewa zaidi. Hebu kwanza nifafanulie.
Yaani hivi. Au nikuache ule kwanza kabisa.
Shoga yangu. Yaani hapa nilikuwa nataka kuuliza muda mrefu, maana naona tu yani kila nikikaa nawaza.
Ni hivi, si nikwambia nipata mtu wa kunisaidia, unakumbuka? Lakini akadai hela nyingi, nikawa sina. Maana kesi yako mama. Ai. Acha.
Tamba unanicheka.
No. Yaani umezunguka. Utafikiri ulikuwa unataka kuniambia kitu ambacho hakipo duniani, hakifanyiki. Lakini kumbe una jambo la heri kabisa umekaa nalo. Mimi siamini.
Sawa, niambie.
Okay, so unamaanisha yeye ndo kakwambia au wewe ni wazo lako ulikuwa nalo una feel and then ukamshirikisha?
Mimi mwenyewe nilikuwa na wish.
That's great.
Na nilipoenda yeye pia amenishauri hivyo.
Wow. Nimeipenda.
Kweli.
Inanionyesha kabisa kwamba hata ndugu zako wanafurahia uwepo wako wewe na mimi.
Yeah, nafurahi. Yaani hamna mtu anayependa kuona ndugu yake anapata shida. Sasa hivi hapa nimetulia.
Wow. Hiyo ndo wanasema one step ahead. Unaona mabadiliko yako yamekufanya upate mawazo ya kuendeleza familia.
Every day.
Actually hata mimi hilo ni wazo ambalo nilikuwa nalo.
Kweli?
Yes.
Jamani.
Na nimefurahi sana kuona kwamba wewe pia ulikuwa nalo.
Oh, so baby hili, yani nina haraka naona kama hata tunachelewa.
Umenielewa? Wewe una haraka. Mimi naona sijui hata leo tena tukawaone.
Twende.
Seriously?
Muone, serious napika huko jikoni kwanza nitaungua. Nikapika hapa nishaandaa vitu.
Sure, I'm happy, I'm happy. Yeah, nimefurahi, nimefurahi. Na mimi nafikiri sio jambo la kuchelewa hilo.
Kwa hiyo.
Kama inawezekana mimi nitalitengea muda and then tunaweza tuka arrange, tukatafuta watu wazima. No, come on. Unaanzia kuongea sasa hata mambo ya msingi.
Ah, no bwana, ongea. Ongea.
Ndio furaha mpaka unataka nisiongee.
Ndio, sasa nifanyaje?
Kwa hiyo of course tutakaa tutafuta watu wazima and then tutafuata taratibu kwa sababu kuoana sio kitu cha kuongea na kukifanya hapo hapo.
Sure.
Si ndio? Tutachukua wazee, tutakuja kwenu, watafanya taratibu and then tumalize. Mimi sioni sababu ya kukaa tu kama watu ambao hatujielewi, eh?
Basi usichelewe.
I'm done. Mimi nimemaliza hilo, nipe siku chache tu.
Sawa, mimi ngoja basi nikapike.
Nikapike?
Umezoea kusimama.
No, sikiliza, sikiliza. Sitaki uondoke. Muda mrefu sana umeshanipikia. Ufundi wako na ujua chakula chako mpaka sasa hivi naanza kuona mashallah kitambi kinatoka. Kwa hiyo don't worry, usihangaike. Mimi nataka leo nikutoe. Ya ukabadilisha hali ya hewa, ule chakula tofauti na hiki unachopika siku zote, eh?
Sawa, mimi.
Ushakula sungura kukaanga wewe?
No, basi ngoja basi nikajiandae.
So you ready? No, mbona uko sawa?
Mshukuru tu Mungu uko nje. Sasa huku na huku, huku na huku nikakutana na shemeji yako. Si nikaongea naye sasa kiutu uzima.
Kwa hiyo shemeji ndio alitoa hela.
Aya, akatoa nikampa yule. Lakini sasa hajui kama hizo hela alizotoa ndo zimekutoa wewe. Leo umeelewa.
Okay.
Akili imetulia.
Kwa hiyo shemeji ndio alikupa hela kwenda kumpa mtu.
Msisitizo shemeji.
Ndio nacheka.
Sasa mbona Shemeji yako eh.
Nashangaa kujitahidi maana naomba kumuona basi.
Hapo.
Mdogo wangu, mimi dada yako unajua?
Kwani?
Naomba kumuona. Nipige naye story. Basi nipe hata namba yake nimpigie shoga yangu.
Yeye wajibu wake ashatimiza. Upo nje basi.
Yaani nawishi kumuona hata leo. Maana mahaba sio ya dunia hii.
Kula mama unenepe.
So wewe ndio kumeweza ongeza hapo.
Hapo nani alivimisi? Si wewe hapo. Ulikuwa unakula maharage kila siku. Kwanza uache kuwa unapika maharage. Huko umeala na hapo bado unapika maharage.
Sasa napenda maharage ashakuwa.
Ubaili.
Bwana, ila fanya nimuone kweli, serious. Fanya nimuone. Kajitoa, yaani tuseme tu ile kibinadamu kajitoa, kajitahidi ujue. Kwa mtu mwingine asingeweza kufanya.
Basi nitakufanyia surprise. Wote wawili nitakufanyia surprise. Taalika Dina huyu na huyu bila nyewe kujua.
Naomba maji ya kunywa wewe.
Vipi?
Safi.
Kuna shida?
Tuna appointment.
Saa ngapi sasa? Hujajibu swali langu, saa ngapi?
Sijaangalia saa.
Kama hujaangalia saa nenda. Afu muda ukifika utakuja.
Madam.
Nimemaliza. Wewe, nani anakuambia ukae?
Madam, kichwa changu hakijakaa vizuri.
Ni juu yako.
Siwezi kwenda kazini hivi.
Tulikubaliana saa ngapi kwani?
Muda haijalishi. Madam, unajua kwamba mimi ndo black tester wako. Kila wakati mimi nakuja kutesti mzigo.
Nimekuomba ujitambulishe. Kwani mimi sikujui?
Sawa, unanijua madam, saa nyingine nazidiwa, kichwa changu hakifanyi kazi vizuri, lazima nitesti kidogo, na nimesikia una mzigo, tumepanga appointment ndo nimekuja.
Umesikia au tumekubaliana uje kutesti? Na unajua kabisa makubaliano yetu saa ngapi?
Sawa.
Muda hujafika. Kama una mambo yako wewe endelea na mambo yako, afu ukimaliza uje utesti afu uende. Kama una mambo yako uniambie.
Madam, nimechoka, naomba nikae.
Kaa. Hebu niambie ukweli, unafuata nini?
Una madam kama uelewi.
Wewe. Naona unataka kunizoea.
Haya bwana.
Hapa nakuwa kimya kumbe sometime eh.
Wewe tulia. Leo unajua utanyamaza tu ndugu yangu.
Kwa nini?
Eh?
Kwa nini unasema hivyo?
Wewe kwani nimekwambia? Nimekwambia nakuchukua twende kwangu. Njia nzima unalalamika njaa ama sijui nini.
Haya bwana, ushaanza kunisema.
Eh. Vipi lakini?
Ah, shukuru Mungu.
Shwari.
Fresh kabisa.
Lakini nimekutoa wima wima. Sasha. Sasha. Wewe vipi mzee? Subiri bwana.
Sikutegemea.
Sikutegemea nini? Ah.
Habari.
Salama tu. Huyo ndo Sasha.
Eh?
Ndo Sasha mwenyewe unamuita?
Eh, ndo huyo.
Mambo.
Poa. Mambo.
Poa, kwako?
Fresh, umeshindaje?
Salama, sijui huko ulipotoka.
Huko si nikwambia kuna mtu bwana anaenda kumfuata.
Yeah.
Mtu?
Tulia bwana.
Nimeuliza sababu nimeitwa mtu ndio maana nikauliza mtu wapi.
Eh? Okay, let me cut to the drama.
Yeah.
Sasha, huyu anaitwa Levi. Kama ushakusikia nimeongelea kuna mtu anaitwa Levi, Levi, Levi. Huyu ndo Levi Washington.
Ah, okay.
Huyu ndo mdogo wangu mimi. Sawa. Levi, huyu anaitwa Sasha. Hiki ndo chuma cha Kibantu nilikuwa nakwambia.
Okay.
Nashukuru.
Mimi nashukuru.
Acha bwana mambo yako bwana, shemeji yako.
Okay.
Na nini?
Bado kama masaa 3 ndio muda ufike. Na unajua kabisa miko yetu. Huwezi ukaja kabla muda hujafika. Kuna watu umeongozana nao. Sio kwa nataka kunichoma au na vitu vyako vingine.
Madam, test ndio maana yani ungekuwa ndio una test ungejua ndani yake kichwani inavyofanya kazi. Yaani siwezi kufanya kazi sometimes bila kutesti madam, lakini unajua kabisa wiki nzima sijapata chochote.
Na nenda katesti. Lakini sitaki huo mchezo. Tukikubaliana kama ni saa 2 ni saa 2, kama tukikubaliana saa 10 ni saa 10. Na ungenikuta kama sipo ungefanyaje?
Ningekusubiri.
Una majibu sasa hivi? Unanijibu tu the way unavyojisikia, si ndio? Dawa yako ipo inaiva.
Dawa gani tena zaidi ya hii naenda kutest?
Umenizoea?
Sikiza madam, mimi unajua kabisa mimi hali yangu ilivyo. Pale yenyewe nafanya kazi nafanya tu.
Nimekuambia kitu kimoja. Fuata appointment inavyosema. Leo nakuruhusu. Lakini next time usitegemee kama kuna siku utakuja tofauti na makubaliano, usitegemee kama utakubaliwa. Utaenda alafu ndo utarudi. Umenielewa? Haya, nenda ukatest.
Ya, huyu shemeji yako bwana anaitwa Sasha.
French farm.
Nipo naye nyumbani hapa. Mdogo wangu kabisa.
Sawa.
Nilianza kuja mimi huku, dogo baadaye naye akarudi huku. Yeah.
Anaonekana mcheshi Levi.
Maneno mengi huyo.
Eh.
Ah, bwana unaniua bwana. Mimi siko hivyo bwana.
Hatari bwana. Huyo anamuita Levi Washington.
Na basi Levi, karibu sana nyumbani, jisikie uko huru. Mimi ni Sasha kama ulivyotambulishwa, niko na Mr.
Okay.
Washington hapa.
Yeah, Desmond.
Yeah, hivyo. Kwa karibu sana.
Asante. Shemeji Sasha.
Yeah.
Ajifanya mpole, ngoja utamjua, utamjua.
Eh.
Utamjua.
Basi sawa, niko jikoni mara moja.
Okay.
Feel free. Eh?
Haya, shemeji, hakuna shida. Shemeji.
Mzee.
Eh? Hamna sasa haina shida.
Shemeji yako. Acha mambo yako.
Blaza unalenga? Blaza wewe fundi sana.
Huyo ndo mtoto wa Kibantu nakwambia. Pure African.
Nimeona chuma.
Sema.
Eh.
Karibu.
Ah,
Unaona mambo haya?
haya mambo ya hatari haya. Nayamisi tu mimi.
Mzee.
Tusamehe, tuna juisi ya Rosella tu peke yake.
Ah, usijali shemeji. Mimi hata ungenipa maji tu ningeshukuru.
Kama unatumia.
Mwache anywe hii bwana.
Eh.
Na kunywa kunywa sana huyu mavitu ambayo ya ajabu ajabu.
Okay, basi sawa, ngoja nikaendelee kuandaa chakula huku na
Sawa mama.
yeah, au yani
Tuandalie bwana. Sasa muone alivyokuwa mjanja, njia nzima analalamika njaa inamuuma.
hapo kwangu huwezi kuondoka shem bila kula. Sitajisikia vizuri kusema kweli.
Na shemeji, hamna shida. Nitabidi tu nile, hamna namna.
Eh.
Eh.
Basi sijali. Naenda kumalizia dakika 10 tu.
Haya shemeji, usijali.
Mume.
Mama.
Dakika 10.
Mama. Kaka. Acha bwana mambo yako. Acha. Sikia sasa. Umeona vitu hivi?
Bado.
Eh?
Bado madini na kama kitu kidogo unalisisha kidogo au?
Wewe tatizo lako nilikwambia. You are too stubborn mzee. Yaani uelewaji. Achana na Umarekani, Umarekani mwingi utafuta mwanamke kama hivi. Huyu mtoto kaka napikiwa, nafuliwa. Nikirudi hapa mume wangu si tai na si nilikuwa navua mwenyewe kwenye gari kule nimechoka. Navuliwa ndani. Siku hizi na mimi tai naiacha kabisa makusudi na kuja nayo mpaka nyumbani.
Apiki chapati ngumu lakini yule.
Wewe chapati ngumu.
Eh.
Chapati zile ukifanya hivi unaona huko. Kaka hapa. Bro. Ya, niambie bwana vipi?
Ah, nzuri lakini wenyewe wanasema mashallah, ila vipi kuhusu Suzi?
Kaka. Miezi 6 simpati. Tuachane na masuala ya Suzi kwanza, tutaongea.
Ila mimi nimezungumza tu basi.
Atakuwa Suzi atakuwa ashafanya mambo yake, unamjua yule.
Mimi nimezungumza tu.
Kwanza ni kuombe samahani kwa kuzungusha hivyo kiasi kwamba nimekuhamisha kule, nikwambia uje tena hapa na bado umefika. Inaonyesha jinsi gani ambavyo uko tayari kufanya kazi na sisi.
Labda kitu ambacho Mr. Bill ukifahamu kuhusu mimi.
Yeah.
Mimi ni mjasiriamali. Sawa? Na inapokuja kwenye swala la kazi, hata uniambie nitoke hapa niende Mbeya au niende wapi, kama ni kazi ambayo naiona ina manufaa kwa familia yangu na mimi mwenyewe, mimi sinaga shida.
You're right. Nimefurahi kusikia hivyo. Na ni wachache sana wenye muono na mtazamo kama wako. Unajua mabinti wengi wa siku hizi wamekuwa mabinti fulani ambao wakutaka kukaa kusubiri, kusikilizia na vitu kama hivyo. Lakini kwako iko tofauti kidogo. Ina sound good. Nilikuita hapa na kikubwa ambacho kimefanya tukutane tena ni kuhusu majibu ya ile biashara awali tuliongea mimi na wewe.
Okay.
Na nafikiria kutokea sasa hivi tumeshakuwa familia moja. Kwa hiyo baada ile siku ya kumiti na kukutana tukasema tushakuwa familia. Kwa hiyo kikubwa ni kuanza biashara. Lakini misingi ya biashara nikasema nikutane na wewe na nikupe misingi sasa ya kufanya kazi pamoja ni uaminifu, kujituma na kuzingatia yale yote ambayo yanahitajika katika kazi. Sasa basi kwa leo kuna kazi inabidi uanze nayo. Na kwa sababu ndo unaanza haitakuwa ngumu kwako. Ni kuna mzigo tu unahitajika utoke hapa. Kuna watu fulani unaenda kuwakabidhi, inaishia hivyo.
Okay.
Na
Sawa, hamna shida.
Au una changamoto yoyote?
Hapana. Ila tu ni vizuri kupata maelekezo ambayo yamejitosheleza ili nisije nikampa mtu ambaye sio sahihi.
Ni kweli, na hata uzuri unapopeleka wanafahamu, na pia hadi jina lako na picha zako pia wanazo. Na maana ni watu ambao tayari wanafahamu nani anawapelekea mzigo.
Okay. Sawa, cheka. Mzigo wenyewe ndio
mdogo tu. Umefungwa na parcel ndani, kwa hiyo uko safe zaidi.
Okay.
Ya, kikubwa ni kuhakikisha haumpatii mtu yoyote mwingine tofauti na huyo ambaye anataka kumpatia.
Sawa.
Na nikitoka hapa nitakupa namba zake za simu, lakini muda huo tayari namba zako za simu wanazo.
Lakini samahani, nataka kuuliza, unajua unapopeleka kitu lazima at least hata wewe mwenyewe una intro kwamba umebeba nini.
Ni kweli.
Ningependa mimi nifahamu hii parcel ina kitu gani.
Kimsingi wala usijali, wala isikutie hofu. Ni mzigo tu ambao unahitajika ufike kwa watu, na ukishawakabidhi kila kitu kinakuwa kiko safi. Kwa hiyo ni biashara ambayo tunaanza taratibu, lakini kadri tunavyofanya kazi na wewe ndio utayajua mengi na mengine. Lakini isikutoe wasiwasi, nikutoe shaka, kila kitu kiko okay. Tena ukifika huko unaweza hata kukwambia ni nini, ila kwa sasa hivi kwanza usijue chochote ni nini.
Unaweza ukawa unabeba bomu afu mwenyewe hujui, ukashangaa tu wazee hawa hapa, dada ambao wamebeba bomu.
Umeamua kunipanga katika biashara hii.
Kwa hiyo
jua natumia muda, natumia nguvu, natumia pesa, natumia na akili.
So unakuja kutesti mzigo, alafu unakuja kusema sijui what and what, sijui nini nini, sihitaji.
Na ile alijaishia hapa.
Dad, please, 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 please.
twende.
Dad.
Humu duniani kuna siri Siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana.